Nipongeze timu ya taifa ya Tanzania kufuzu katika AFCON. Pongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan namna anavyojitoa kwenye michezo, Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania Wallace Karia na katibu wake pamoja na mkurugenzi wa fundi Oscar Mirambo. Lakini niseme kuhusu mchezo wetu wa kesho, sisi tumejiandaa vizuri, tunaheshimu Coast, wana mwalimu mzuri, wana timu nzuri, lakini sisi tumefanya mazoezi ya kutosha na tukitoka hapo tunakumalizia session yetu ya mwisho ili kesho Mwenyezi Mungu atuamshe salama tuweze kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho. Kikubwa ni sehemu yangu ya ulinzi. Sehemu yangu ya ulinzi tegemeo na tofauti kubwa sana kwa sababu kwenye mechi zilizopita tumeweza kuruhusu magoli, lakini kwenye mchezo wa kesho naamini hayo makosa yalitokeza kipindi cha nyuma tutakuwa tumerekebisha na hayataweza kujitokeza. Nilivyosema mwanzo, Coast ni timu nzuri, tunaiheshimu. Lakini namna ambavyo walikuwa waliofanya mazoezi vizuri ndio watakuja kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Wapo, lakini siwezi kusema kwamba 100% kwa sababu naamini kwenye mazoezi ya mwisho ya leo nitazungumza daktari wangu atanipa feedback kamili kama kesho tutaweza kumtumia mchezaji wote, lakini wachezaji wangu wote wako fiti. Kikubwa kwamba support timu yao, kwa sababu mpira sio kama uyoga unakuja tu mara moja. Support timu yao, support viongozi, support walimu pamoja na wachezaji. Naamini mchezo wa kesho tutapata matokeo. Mabadiliko hapo makubwa makubwa sana. Utaona namna ambavyo timu ilivyochukua, tumeweza kutoka draw na Dodoma Jiji 2-2 na game iliyopita tupata goli 1-0, lakini utaona namna timu inavyocheza, namna inavyotengeneza nafasi. Imani yangu kesho sisi tutafanya vizuri zaidi kwenye mchezo wetu wa kesho. Upande wa saikolojia anasema kwamba iko vizuri kwa sababu kwanza kikubwa kwenye timu ni lazima uwe pamoja na wachezaji wako. Wachezaji wananiamini na mimi nawaamini. Imani yangu kesho sisi tutapata matokeo.